Kwa yule mzee kule, yule doni kule Mozambiki, kama ningeenda ningekuwa sio mraibu au tungekuwa sio waraibu, lilikuwa ni jembe kubwa sana la kututoa sisi kimaisha, mimi na yule mwenzangu. Lakini kutokana na sisi ni waraibu, nikajikuta ile hela imeenda imeishia tu kulipia lipia gesti pale na kula vizuri tu na kuvuta, hela ile ikakatikia. Sikufanya jambo la maana kwamba ninunue gari au ninunue nini, yani au nifanye biashara au nifanye nini.
Au fanya biashara.
Na afu yani ilinilemaza kwa kiasi fulani ile hela. Karibuni miezi 6 nzima sikufanya kazi yoyote. Naingia ndani tu nachomoa dola 100, naenda na change, maisha yanaendelea. Kila sehemu naenda, yani kila ikiisha naenda nilikuwa naenda nachomoa tu mzee baba yani. Kwa muda wa miezi 6 ni kile kibunda nimekitumia. Na huko asubuhi, yani ndiko na dozi kubwa, ilikuwa kwa siku mimi namaliza gramu 5 ya heroin.
Du, maana dozi ulipandisha hiyo.
5 gram nilikuwa navuta 5 gram kwa siku ya heroin.
Mhm.
Afu huku nachanganya na rock jiwe. Yaani mzee baba nilikuwa nakwenda mwendo wa tai jiwe, tai jiwe. Yani ninapozungumzia tai jiwe, yani tai jiwe yani. Oe, yani kilevi hicho hatari. Kinamaliza hela vibaya. Jiwe pale pale Jubegi pale tulikuwa tunanunua jiwe moja randi 50. Hiyo randi 50 kibongo bongo ni 11,000. Kipindi kile cha mwaka 2000 ni 11,000 randi 50, ambayo randi 100 ilikuwa kwa 22,000 ya kibongo. Randi 100 ilikuwa ni 22,000 ya kibongo. Sasa na kwa siku wenyewe navuta sema mawe sasa chini hata 2000 3000 rendi ya South Africa. Hayo ni mawe tu upande wa rock. Sasa kutokana na mimi mchakalamu nikaanza kuyajua madabu sasa yale ya vile vitu vyetu vinapopatikana. Sijui umenisoma vizuri?
Nimesha kusoma tayari.
Ehe, mambo yetu sasa pale nikawa nayapata Iblo juu kule Iblo. Iblo Sandram kwenye chaka letu la Sandram. Nadhani baadhi ya yote aliyetembea kidogo anapajua Iblo. Kule Iblo juu Sandram kule. Sandram kule ndo nikawa naenda kuchukua vitu vyangu kule, au nakuja kule mitaa Kachaini kule chini kule, umeona bwana, au naingia mitaa Fox pale nini, naenda nabeba vitu vyangu nini, kama kawaida maisha yanaendelea. Nikiingia pale yenyewe wale wazungu walikuwa wananilia nini, kila mtu ananigombania, si unajua doni nimeingia. Sema sasa nikawa naingia pale kiandakava, hakuna mtu ambaye alijua kama mimi mbongo. Sijui umenisoma?
Ah, kujua kwamba
Wale pale yani walikuwa wanajua kama mimi Mganda. Wao wenyewe wakija, mjomba, mjomba, wanajua mimi ni Mganda.
ah,
Kule wajomba ndio Waganda ndio tunawaita wajomba, na Wakenya wajomba, na wao wenyewe wa South Africa wanatuita sisi wa Tanzania, mjomba.
mm,
Hata wazee askari wale wakituona sisi wabongo wanatuita, wewe mjomba, wewe mjomba, njoo hapa. Wanatuita hivyo mjomba. Wanatuita mjomba kwa sababu gani?
mm.
Urafiki ule na ukaribu wa marehemu Nelson Mandela na Nyerere walikuwa mabesti kiasi kwamba hata Mandela baada ya kufungwa ile miaka 27 alikuja Bongo pale na mpaka alipewa viatu akaenda navyo Uingereza.
Mandela na Nyerere. Mm, mm, mm,
Sijui unanielewa vizuri.
mm.
Yaani wale tuna undugu. Na hata kule Mtwara kuna watu wanaitwa Mkondosizo, kuna wanajeshi fulani ambao walipambana kukomboa nchi yao.
Wakomboa nchi yao
Huku mafunzo yote walijifunzia Bongo, kila kitu Bongo.
Bongo.
Na Morogoro pale wapo ndugu zetu na wapo wengine wa South Africa ambao wanaishi Morogoro.
Mm,
Sijui unanielewa, hao Mkondosizo. Mimi mwenyewe na bibi mmoja ambaye nilikuja kukutana naye pia anatokea huko Mkondosizo vile vile, alikuwa Morogoro, alikuwa sehemu moja inaitwa Tuliani huko anaishi, lakini South Africa vile vile nilikuja kukutana naye kule kule.
mm.
Basi kipindi walisaidia
Walisaidiwa na Nyerere kipindi fulani wale, na hata redio walikuwa wakitangazia huku kwetu, redio ya South Africa ilikuwa ikitangazia Tanzania.
yeah. Okay, ile ule wote ni baada ya kudumisha undugu na ujamaa.
Mm. Udugu ya
Wale jamani wakarimu sana, na hata matukio mengi yakiwa yakitokea tokea kama xenophobia na nini, yani walikuwa wakifika kwa wabongo wao wenyewe wanatula, yani wao wenyewe wanatula.
mm. Wanatoa
Yani hapo nimezungumza kidogo kizuri kwamba wanatula wao wenyewe, yani wanafyata kwa hawa ndugu zetu wanakumbuka zile wema na ukarimu na zile fadhila tulizowafanyia.
fadhila.
Alafu sisi tuna sifa moja, sisi kama Watanzania, wanangu, nadhani mtakuwa mnanielewa, tuna sifa moja yani. Yaani sisi ni tunaishi yale maisha ni Yani kigangster yenyewe, yani maisha kama wanayoishi Wanyamwezi. Ndio maana maisha hapo ni mwenyewe, yani ndio ninayoishi, yani maisha ya thug life. Haya ni maisha ambayo nilijifunza toka niko shule, umeona maisha ya thug life kwamba mimi sipendi nimuone achuzi wangu, yani ninachozungumza maana achuzi, yani rafiki yangu wa karibu, nimuone anapata tabu afu mimi uwezo wa kumsaidia nao, mimi hicho kitu siwezi.
Rafiki yako karibu.
Lazima nimpe tagi yule. Umeona bwana?
Mm.
Ili nitakapompa tagi, nitakapomuinua pale alipoteleza, ndio kesho na mwenyewe hata na mimi ninapoteleza huku, yeye naye anakuja ananinyanyua.
Anakunyanyua.
Ndio maisha tunayoishi sana viwanjani. Japokuwa sasa mimi ndikopo naenda kununua dawa pale, walikuwepo wabongo ndio wauzaji, umenielewa? Wa Nigeria ndio wanauza dawa. Makabila haya mataifa mawili, hao ndio madila wakubwa pale wanauza ni.
Mawili.
Basi tukawa tukifika pale nini, mimi sikutaka wale wajue kama mimi ni mbongo, mimi nikawa nakwenda kama Mganda. Sio umenisoma vizuri eh. Huku nacheza na akili zao na huku nawasoma, si unajua zile eh. Maisha yale yakawa naenda, nikawa nikifika pale nanunua dawa zangu nini, nakwenda nikinunua nanunua sometime gram 10, najua kabisa hii 5 ni banka yangu labda kwa leo na kesho. Sasa ikafikia hatua sasa mimi pale nikawa naenda nachukua uzito wa 100 au 200 naenda kuweka stock yangu. Uzito wa 100 ni mwingi sana, msingi wa mtu huo. Na kuna wengine pale wanauzauza dawa uzito wao ni wa 10 20 tu.
Mm.
Ndo misingi yao yani. Kwa hiyo mimi sometimes nikifika pale mpaka wao wenyewe walikuwa wanahisi huyu mjomba ana goli sehemu anauza au nini? Mpaka mimi nikamwambia mama, hii ni kazi yangu mwenyewe navuta. Hawaniamini. Navuta ila naingia gym kama kawaida asubuhi nini mazoezi nini nafanya mazoezi South Africa ma open space nini ma stadium kibao viwanja kama vyote majim kama yote ya kibabe yani si unajua zile yani ni maisha fulani yani amazing yani ya Kinyamwezi zaidi yani kiasi kwamba tuko mbele hapo bado sina hata communication na familia na wala familia hawajui niko wapi, washasahau yani, washalia yani kwamba tena yani basi yani, na matukio ambayo yanatokea tokea vya habari bi mkubwa na nini walikuwa wakiangalia mazilofobia zilofobia sijui nini bwana, hatutaki maforena sijui nini na nini yani, wakawa washakata tamaa ya kuniona tena yani, unajua zile basi yale maisha yakaenda akaenda, nikawa naenda kununua vitu nanunua pale, naenda mapema nini, maisha yale ya uraibu yamekwenda yamekwenda, end of the day ile hela sasa ikaenda pale ikakata, ikabidi mimi nitoke mule ndani na yule bibie, tukawa tunaishi machakani.
Zipo Mm. Mm. Mm.
Chaka ambalo la kwanza nimeanza kuishi ni chaka la pale Fox. Hii jipi, muona bwana, ile chaka la jipi pale ndo nimeingia nikaanza kuishi pale, huku nakwenda kama Mganda.
Mganda.
Afu huku sasa wao wanajua kama mimi najua jua kidogo Kiswahili, kumbe mimi mwenyewe Mbongo, lakini nakwenda kama Mganda. Nikaenda pale sasa nikaanza sasa kupata marafiki. Mwani sasa ukawa unanipiga na kuwa na njaa, afu sijui niingilie wapi nianze kutafuta riziki. Yaani sijui niingilie wapi nitoke wapi nianze kutafuta riziki. Na wao walikuwa washanizoea nikifika pale ni mtu wa kununua tu na kuondoka, mpaka wao wenyewe wakashangaa, mjomba nini sasa hivi umefukuzwa kazi au vipi mjomba, sasa hivi ukija ununue? Mwisho wa siku nikawa tena na ala mule mule tena. Yaani tena nikarudi tena maisha yale sasa ya uchakalamu, kibegi mgongoni, kibegi kina nguo, kina kila kitu, na bibie yuko kushoto. Basi ndo maisha yetu. Kiza kimeingia, tumeshusha vibegi vyetu chini, tumetandika hapo nini, tumelala. Si unajua zile ndo maisha hayo tulikuwa tunaishi tena chakani, yani
Hii kutoka dola 60,000
60,000 mpaka kuja kupuputika mpaka kufikia hatua ya kulala nje, dola 60,000 ikawa imekatika, huku navuta taijiwe na hela ende ikaenda ikakata.
fikia
Ilivyokata bibie tena na dharau zikawa zishaanza anza tena, na yeye yule bibie mji akawa ashaujua jua, afu ukiangalia kashakutana na wabangu bangu wenzake, balaa likawa linaanzia hapo sasa, jeuri na nini, visa visa, si unajua zile.
Ushaujua.
Tumekwenda tumekwenda, yule bibie hivyo hivyo, yeye kiubishi ubishi, yule bibie akashika ujauzito. Mimi nikaona hapa sio kweli, nikamwambia mwanangu, we, hapa inabidi tutoke.
Mm.
Tutoke tutoke vipi mwanangu, mbona unanichanganya sikuelewi. Nikamwambia mwanangu, huko huko unapokuwa mnaenda, mbona nyinyi mkirudi asubuhi mko Mko fresh nini ile, mnahesabu michailo hapo mwanangu, mnaonaje kama mimi mwenyewe twende mwenyewe mkali usinione hivi mwanangu yani, watu wawili watatu mimi naruka nao fresh tuna baridi yani sio mnyonge kihivyo yani. Ah bwana acha masiala yako unaweza Ananidharau yani.
Anakuona eh.
Kaambia mwanangu mwenyewe naweza yani, yani michezo hiyo naweza yani kusonga fronti mwenyewe naweza yani. Ikabidi pale niwe natoka na mwamba sasa tunaingia lodi. Hiyo lodi tulikuwa tukiingia mzee baba, huku bibie tena ana ujauzito. Sijui umenisoma, bibie ana ujauzito, afu mimi natoka naenda lodi.
Mm.
Ikawa tunaenda lodi ile mshike mshike huku na huku kilikakala kinda ponda, si unajua zile kinda ponda, nadhani utakuwa ushanielewa.
Mm.
Kinda ponda yani kanyaga yeye umetulia, umepigwa kakati, umepigwa kidevu, umepigwa chembe, umezima watu tunachukua tunaenda.
Napigwa chemba. Mm.
Unajua zile mara sometime ile asubuhi nini ile tunaenda kwa vizia leo wanaenda kazini nini wanawahi, si unajua zile ndio ya madia anawahi cheza na kitasa, si unajua zile yani ndio yakawa ndio maisha yetu yale. Imekwenda imekwenda tukaja kuingia choo cha kike. Bibie ana ujauzito hapo. Bibie ana ujauzito.
Wa miezi mingapi hapo?
Hapo sasa bibie ujauzito umeendaenda umefika kama miezi mitatu minne hivi. Mimi pale nakuja kuingia choo cha kike. Japokuwa tunalala wapi? Chakani mule mule. Hilo chaka hilo tupo wapo wa Tanzania, wa Ghana, wa Nigeria, mataifa kibao, mataifa kibao ndio tupo mule.
Mm. Kibao.
Katika mimi kwenda kule kwenye kuingia choo cha kike, tap nikatiwa maisha mabovu. Ngengele nge tia kule. Wanangu wawili nao wakakuwa kwa wani wampotea tena, tukawa tumepotezana kwenye lile tukio.
Tukio lipi sasa?
Tuliingia tu yani, tuliingia choo cha kike vipi yani kwamba tuliyemkaba yeye mwenyewe naye mkali.
Mm.
Afu alikuwa ni serikali, yani ni mzee.
Mm.
Mzee anamaanisha kwamba yani alikuwa yani kwa kule tunawaita K9 Metro.
Mm.
K9 Metro ni kikosi ambacho wanatisha sana.
Mm.
Wako pale Jobegi pale au K9 Metro. Wao wanavaa kiraia tu.
Mm.
Watu balaa, hao ndo saizi wanadili na madila, wanauza unga peke yao. Hata ukute unavuta bangi hapo, hana habari naye. Yeye anadili na madila tu, wauza unga basi au K9 Metro.
Mm. Mm. Kwa hiyo mkamkaba jamaa.
Sasa ile jamaa mimi nilipomkaba tu aka bana da, yani sitokuja kusahau.
Hebu tuhadisie kidogo hapo.
Yani mpaka nafikishwa kituoni mwenyewe niko hoi.
Eh?
Mimi mwenyewe niko hoi na ni mwenyewe nikamvulia kofia ile chafu. Nikaona kweli leo nimeyatimba. Mzee baba, yani ilikuwa kama inachezwa movie.
Mm.
Ilikuwa kama inachezwa movie kwa sababu yule mwamba alikuwa anawahi kazini, anakuja ile anakuja anataka kachukue treni la Mamelodi. Kuna treni zetu kule tunaziita za Mamelodi. Anataka wahi kwenye treni za Mamelodi. Yule mwamba mimi nikawa namchukulia wa kawaida tu kama labda zamani fulani tu na kama ninavyotulizaga kila siku.
Mm.
Nikaikuta nikapeleka kweli ikawa imemwingia nini, akaniektea pale chini huko anaugulia. Basi nilivyokuja tu akacheza na hii kwanza.
Mm.
Bwana tena pale na mimi tena si unajua tena ngumi ishaniingia, nikaona sio kweli. Alivyoinuka na mimi nilivyoinuka tukaziweka hapo mwanangu.
Mm.
Zikapigwa sana, zikapigwa sana, zikapigwa sana pale, zikapigwa sana. Zikapigwa sana. Yule mwanangu akawachekesha tena, alivyokuja mwanangu akawaulizi, akamteua mbuba, akampiga na ile kwaju mguuni. Kweli ndo tukachukua pale tukaenda. Katika ile kuchukua kwenda, kumbe yule mwamba baada ya kupiga ile kwaju, watu naye wanaona nini sasa kule unapigwa kwaju hapo, watu wanaona shughuli zao, watu wanaendelea na shughuli zao yani.
Kama kawaida.
Hakuna mtu ambaye atakaye sijui azime gari aje kufuatilia wewe, sijui kukimbiza, sijui nini, mambo yao kule hamna. Ukitaka uriski maisha yako, fuatilia maisha ya watu. Kwamba hii yule mbona kampiga mtu wezi hao sijui na nini na nini, mambo yao kule hamna.
Unapigwa wewe.
Utakufa, utakufa, unapigwa wewe yani.
Mm.
Sasa katika vile kumbe ndivyo baada ya kuruka na ule mwamba nini, ule mwanangu ndo akaja akampunguza makali nini, kampiga ya mguu. Umeona bwana, kulikuwa na chafu mwenzake na yule, umenisoma vizuri, alikuwa anamjua yule kichaa. Wote nao ni K9 Metro. Basi yule mwamba akawa anatufuata nyuma nyuma. Hatuna habari. Yaani akawa tu kama raia wa kawaida, si hatujui kama anatufuata sisi na nini.
Mpaka pale tumefika machakani, tuna hema tuko hoi, si unajua. Ah, mwanangu, lakini yule alikuwa anakuzimisha. Nikamwambia baba hatari, ni mnyama yani basi, yani yule mwamba yani bila wewe kumpiga bomba, mimi nilikuwa tayari na kwenda.